Mambo vipi mwananchi? Hii ni Yanga TV, karibu sana. New season, msimu mpya. Nazungumza na Dickson Job. Huyu ni nahodha msaidizi. Karibu uweze kumsikiliza kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Nahodha msaidizi, bwana, energy ipo ya kutosha.
Sana wala.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Hongera sana kwa ushindi msimu uliopita na nakukaribisha tena pre-season hapa.
Asante sana ndugu.
Mmerejea vipi wachezaji?
Tumerejea vizuri. Naamini kila mchezaji katika mapumziko yake basi kuna wakati ulifikia akaanza kufanya mazoezi kidogo kidogo. Kwa hiyo nachoamini na nikiangalia mazoezi ya leo wachezaji wote tunaonekana tuko vizuri na tunaanza mdogo mdogo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Sawa, umezungumza na wachezaji wenzako kadha tofauti.
Kikubwa ni kuweza kuwakaribisha tu wale wapya ambao wamekuja, kwa sababu wao wengine muda huwa tunaonana sana na hata mara mwisho walikuja wengi wao Morogoro kwenye tamasha letu la Wape Tabasamu. Kwa hiyo asilimia kubwa niloongea nao leo ni wale wachezaji wapya tu kwamba tumeweza kuwakaribisha waje tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kuweza kufikisha timu ya watu pale ambapo inatakiwa kufika.
Ukiwa Yanga, hii sio pre-season yako ya kwanza, bila shaka una miaka kadhaa hapa. Unapofika wakati kama huu mnajiandaa na msimu mwingine, wewe kama Job unajiandaa vipi? Kipi hasa unakiwaza zaidi?
Kikubwa kwanza ni mipango yangu katika msimu husika, lakini timu inakuwa na mipango yake katika msimu husika pia. Kwa hiyo mimi niko focus na kuangalia kwamba timu inahitaji nini. Sasa mimi kama mchezaji lazima nipambane na kuweza kukamilisha kile ambacho timu imeweza kukipanga. Lakini swala la pili, lazima mimi kama mchezaji kuna vitu vyangu ambavyo nimevipanga kwa ajili ya msimu husika. Kwa muhimu ni kupambana kuweza kutimiza kile ambacho nimekipanga.
Msimu uliopita tulikuwa bora zaidi ya timu nyingine, ndio maana tumekuwa mabingwa. Msimu huu uongozi umewaongezea quality nyingine ya wachezaji, majina mapya yamekuja hapa. Wewe kama nahodha msaidizi, wewe kama mchezaji wa Young Africans, umepokeaje quality mpya ambayo imeongezwa na viongozi?
Kwanza ni kitu kizuri, lakini pia inaongeza challenge katika timu yetu. Unajua sehemu yoyote kama wanahitaji mafanikio au timu yoyote kama inahitaji mafanikio, lazima kuwe na wachezaji wengi quality ili wao kwa wao kwanza wanachallengeana. Baada ya hapo ina maana kile kinahamia kwenye mchezo wa mechi ambayo tutakutana na timu yoyote pinzani. Kwa hiyo ina maana ile quality ambayo itaenda kwenye mchezo ina maana itatusaidia sisi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni kitu kizuri na sisi tumewapokea kwa mikono miwili wachezaji wenzetu. Kwa hiyo tunachoomba tu waje kwa pamoja, tushikamane, tuweze kupambana kuisaidia timu yetu kufanya vizuri katika msimu huu. Kwa sababu nachoamini viongozi pamoja na technical bench kuna baadhi ya mapungufu ambayo wao wameweza kuyaona na ndio maana wakahitaji kuongeza wachezaji wengine pia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelipokea na tupo tayari kwa ajili ya kupambana katika msimu.
Kuna wakati Job huwa unapiga pasi za kitechnician kidogo, ameongezeka mwamba Lusaka pale. Vipi sasa unafikiri atakuwaje mambo?
Mambo yatakuwa mazuri, alafu hizo zitaenda sana.
Ukiweka naweka.
Kwa sababu yule watu akimpambaa yeye anaifanya inakuwa nzuri. Kwa hiyo yeye anaisafisha.
Ukimpa chafu anaisafisha.
Kwa hiyo safi, yani service zitakuwa nyingi sana.
Wananchi wategemee nini msimu huu?
Kwanza wategemee mambo mazuri. Lakini kabla mambo mazuri ina maana lazima tufanye maandalizi mazuri sisi kama timu, tukianzia kwa viongozi na sisi wachezaji tufanye mambo mazuri, lakini pia tungependa kuwaomba mashabiki zetu katika msimu huu waweze kutupa support, kwa sababu support yao ni muhimu katika kila mchezo. Kwa hiyo ina maana katika kila mchezo basi waweze kutupa support vijana wao, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Msimu uliopita ulifunga Job goli moja, tukaona staili kama 10 za
Malizia goli ambalo ndio ligi inaanza, goli la kwanza katika msimu.
goli la kwanza la Yanga ulifunga wewe. Sasa lile goli ulishangilia kwa staili nyingi sana, tukategemea utakuwa na staili ya kushangilia kila goli.
Malizia hiyo.
Msimu huu utafunga tena?
Hiyo lazima shehe wangu. Hiyo lazima. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameniandikia hilo. Mimi nakwambia, nakupa hiyo siri, nakupa.
Umejua kama umeandikiwa?
Yaani katika kila msimu mimi nashukuru Mungu huwaga ananiwezesha kwamba simalizagi msimu bila kufunga. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini naamini msimu huu kama nilianza na moja, basi msimu huu inaweza kaja 2, 3, 4, 5. Kwa sababu msimu wa jana nilipata moja, nikajua hili ndio la mwanzo na la mwisho. Kwa hiyo nikatoa shangilia 6. Nikiwa namaanisha hizo shangilia 6 katika hata yani ndio nimemaliza yani.
Mikono taratibu za mikono.
Bwana huyu vipi?
Sio mikono tena.
Umekuja kumweka sawa kijana.
Ongea ni.
Bwana anasema alifunga msimu uliopita. Sasa nikupe mic, goli la kwanza la msimu.
Afu mbona amalizii huyu?
Goli la kwanza la msimu amefunga yeye.
Goli la kwanza la msimu.
Anasema msimu huu kama sio matatu manne, yeye tusimuite Job.
Msimu huu atafunga goli la mwisho la msimu.
Mbona anakuambia la mwisho sasa?
Sema we, alinipigia goli moja Ifakara huko.
Hilo hata TV hazipo.
Ngalala.
Zile sijui kapata wapi zile nguvu bwana, kapiga kibomba.
Shuti.
Aishi kasafiri wapi chuma?
Kamfunga Aishi.
Nani sasa?
Huyo huyo.
Cheka na mwambia ni huyo huyo.
Ina maana ni mazoezi ya msimu huu kwamba atafunga sana.
Bana.
Shika bwana zawadi yako ya msimu, goli la kwanza la msimu, zawadi hiyo. Nimempa zawadi bwana ya saa.
Bana, unamwambia nini kipa? Kaongeza mkataba wa mpaka mwaka 2027. Unamtabiria nini akiwa hapa Young Africans?
Kwanza ningependa kumpongeza kwa sababu ni kitu kizuri, na unapokuwa katika timu kama hii lakini wanakuja wanafikiria kuongeza mkataba, ina maana ni deni kwako wewe kama mchezaji. Kwa hiyo mi namjua Michel toka tupoanza mpaka leo hii alipofikia, ni goalkeeper mwenye talent, goalkeeper mzuri, mwenye quality nzuri, na naamini katika msimu huu unaokuja atafanya vizuri.
Inshallah.
Lakini cha kumuomba tu aongeze juhudi, afanye mazoezi kwa bidii na kuweza kugombania nafasi, kwa sababu ukiangalia makipa wote ambao wapo ni makipa wenye quality nzuri. Kwa hiyo ili upate nafasi lazima uweze kuonyesha katika uwanja wa mazoezi. Kikubwa mimi namuomba tu apambane na akipata nafasi basi aonyeshe.
Kamanda anasema utafanya vizuri msimu huu, lakini umeanza kutoshika simu.
Inshallah. Kwa nini?
Simu za wapiga picha ushiki.
Sasa kipa kapumzika tena simu za nini asubuhi yote? Kweli yani hapo msikilize.
Hii kwa sababu wanasema kabla hajaongeza mkataba ilikuwa ukimbipu.
Alafu ngoja.
Subiri, subiri, subiri.
Msikilize hapo ndo mtakapofanya nisifanye vizuri. Napumzika mnaniamsha tena.
Nisikilize, alafu hayo maneno kuna mtu ndugu yako mwenyewe ndo kayaanzisha.
Najua, mimi namjua.
Mimi nafika pale yo, ndugu yako sijui kashaongeza mkataba sasa hivi tunampigia simu call sijui 8 sijui 9 hapokei.
Namjua.
Wakati zamani nikimtumia oi tu anapiga mwenyewe.
Namjua nani? Najua nani?
Zamani ukimbipu msheni anapiga.
Anapiga.
Najua nani?
Nani yule?
Mimi namstiri.
Bwana, kitu ambacho amekizungumza Job ni kitu cha serious sana, cha nguvu sana.
Wanampa
Anaamini talent unayo, quality unayo, na amekuombea dua. Hii ina tafsiri nini kwa mshikaji kutambua kitu ambacho unacho na kukutakia kheri kama hivi alivyofanya?
Anatamani kuona nifanikiwe cha kwanza, na ndio maana pia ana imani na mimi na ananiombea nifanye vizuri. Kwa hiyo anapenda mafanikio yangu. Hiyo ndio maana halisi ya rafiki.
Na mimi niungane naye kukutakia kila la kheri mzee wangu.
Amina inshallah. Shukrani sana.
Job, na wewe kila la kheri ndugu yangu.
Inshallah, inshallah,
Mimi
Inshallah.
inshallah.
niwatakie safari njema huko mnapokwenda.
Amin, amin, amin.
Niachie hizi maiki zangu, mimi nitazungumza na wananchi wenzangu.
Mashallah.
Hizo dua mbona unaonyesha hizo?
Bwana wananchi,
Amin, amin, inshallah, mashallah, mashallah.
Inshallah. Inshallah.
mashallah tena.
Inshallah.
Bye bye, endelea kufuatilia Yanga TV, kwa heri.
Only on Yanga TV. Only on Yanga TV.